Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome ameikemea mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA kwa kile anachodai kuwa ni wepesi wa kuwakosoa polisi bila ufahamu mwafaka wa mazingira wanayofanyia kazi. Koome amekariri kuwa maafisa hao wana haki ya kikatiba ya kutumia bunduki zao inapohitajika, agizo ambalo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameunga mkono. Hata hivyo, mahakama kuu imetupilia mbali vipengele vya sheria ya huduma ya polisi vinavyowaruhusu polisi kutumia bunduki kulinda mali pasipo na tishio kwa maisha ya mtu. Aidha, Martin Mwangi anavyoripoti, serikali imeahidi kushughulikia familia za maafisa wa polisi ambao wamepoteza maisha wakiwa kazini.
Endi tuwe tayari.
Ni hafla ya nne ya kuwakumbuka maafisa walioaga dunia katika harakati ya kazi yao. Inspekta mkuu alitumia jukwaa hili kurushia vijembe mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA.
Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi.
Koome anasema polisi wanafaa kutumia silaha zao penye haja, kauli iliyopigwa jeki na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki.
Tukaambia tushike wengine, sijui alifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hatari wanatupiwa mishale. Sasa jameni, ofisa yako kazi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo?
I remind you, I charge you, that the weapon that you have is not for any other purpose except to defend your fellow citizens, to defend the property of your fellow citizens, and to defend yourself before criminals take away your life.
Hata hivyo, Mahakama Kuu imebatilisha uhalali wa aya za 1 cha, d na e za sehemu ya b ya kifungu cha 6 cha sheria ya huduma ya kitaifa ya polisi. Vifungu hivi viliwaruhusu kutumia silaha kulinda mali hata pasipo kuwepo na tishio la maisha. Familia za waliopoteza maisha yao wakiwa kazini zimehakikishiwa kuwa angalau mmoja wao ataajiriwa kwa polisi.
The president will be unveiling the task force that he has promised, and they will be given a very short period of time so that they don't take too much time to make recommendations on how, for those who are still alive, we can take care of our officers.
Kwenye mnara huu, majina ya maafisa hawa shupavu yaliyobandikwa hapa yatasalia kuwa kumbukumbu kwa wananchi kuwa walipeana maisha yao ili wengine waweze kuishi. Na kwa familia zao, ujumbe kutoka kwa serikali ni kuwa hawatatembea safari hii ya upweke peke yao. Martin Mwangi, NTV, katika kaunti ya Nairobi.